Inaelezwa klabu ya Simba kupitia uongozi wake chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu tayari wameanza mikakati na mipango ya kuijenga Simba ya msimu ujao mara baada ya kuanza mazungumzo na mlinzi wa kushoto wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya Azam FC bwana mdogo Pascal Gaudence Msindo, mzaliwa wa Oktoba 27 mwaka 2000, nyota ambaye amekuwa na msimu bora akiwa na Azam FC, lakini pia kiwango chake ndicho ambacho kimewafanya mabosi wa klabu ya Simba kuingia naye mazungumzo ili kupata naye saini kutokea kwenye klabu ya Azam FC ambapo alijiunga nayo katika tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2021. Klabu ya Simba itakwenda kunufaika vipi na Pascal Gaudence Msindo endapo watapata saini yake? Tukumbuke tu kwamba Simba tayari katika upande wa kushoto wanao walinzi ambao tumewaona kiwango chao ambacho wamekuwa wanakionesha. Kwanza msimu huu walianza na Anthony Mligo kwenye huo upande, licha ya kwamba alikuwa improve kama watu wote ambavyo walikuwa wanategemea, wakamuongezea Dickson Nixon Kibabage ambaye huyu ni mlinzi aliyekomaa na mwenye uzoefu mkubwa na ligi kuu ya NBC Premier League, na safari hii wameanza kuhusishwa na mlinzi kinda mwenye umri wa miaka 26 Pascal Gaudence Msindo kwenye kikosi cha Azam FC. Simba wamefungua mazungumzo hayo na Pascal Msindo kufuatia tu Pascal Msindo dili lake kuelekea ukingoni ndani ya kikosi cha Azam FC. Na tukumbuke tu kwamba Pascal Msindo ni kijana ambaye kabla ya kujiunga na Azam, lakini pia ameshawahi kuwa nyota wa African Sport ya huko jijini Tanga ambako ndiko alipata misingi ya soka na ukomavu kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Hii inaashiria kwamba bado uongozi wa Simba hawajamaliza katika upande wa kujenga timu yao. Dhumuni lao kubwa ni kufikia malengo ambayo klabu ya Simba wamekuwa nayo kwa muda mrefu, hasa lile lengo la kufika katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa maana ni muda mrefu wamekuwa wanalihangaikia hili swala, ndio maana umeona kwa kushirikiana na viongozi wakubwa, Mohamed Dewji akiwa sehemu hiyo, lakini pia Murtaza Mangungu, Magoli kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia wadhamini wengine kama Joel Leogasia na kampuni yake ya Jerut wamezamiria kuijenga Simba ambayo itatengenezwa na wachezaji ambao wanafanya vizuri. Mimi binafsi yangu nikimzungumzia Pascal Gaudence Msindo ni mmoja kati ya wachezaji ambao kimsingi wanafanya vizuri. Ukiangalia kwenye umri wake miaka 26, bado ni kijana ambaye anaweza akakuofa katika upande wa energy. Lakini tusahau huyu Pascal Msindo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Mwalimu Miguel Angel Gamondi kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ya klabu ya Simba inaelezwa wameshaanza mazungumzo naye Pascal Msindo ambaye mkataba wake na Azam FC unaelekea ukingoni, kwa maana unaelekea kuisha, na klabu ya Simba watakuwa na mwanya wa kuzungumza na klabu ya Azam FC ambao wao ndio mmiliki halali wa mchezaji huyo, na kuelekea dirisha kubwa Simba imeonyesha nia ya kumpata. Tuambie hapo, Simba unaiona ikielekea wapi kwa usajili ambao wamekuwa wanahusishwa na wachezaji kuwataka kwenye dirisha kubwa la usajili? Tumeona wengi, Shalulile akiwa sehemu ya huo mkakati, Kelvin Nashon pia akiwa sehemu ya mpango, na unaona kwa asilimia kubwa klabu ya Simba imekuwa inahusishwa na wale wazawa ambao wamekuwa wana viwango bora. Jina langu ni Leopard John, hii ni Anwaary TV. Asante.